Ikiwa ni msimu wa usajili, timu mbalimbali zinaingia sokoni kutafuta wachezaji ambao watakuja kufanya vizuri na watakuja kufanya kile ambacho wanakiona kitakuwa sahihi katika timu zao. Tumekuwa tukisikia tetesi mbalimbali zinazohusisha wachezaji mbalimbali bwana. Hapa katika pitapita zangu nimekuta vijana wakiimba nyumbani, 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 nimepakumbuka nyumbani. Sasa sikujua wana maana gani. Hebu tuanze na Blaza hapa, jitambulishe majina pia atuambie kwa nini walikuwa wakiimba hivyo.
Kwa majina naitwa Agano Fedson, kwa jina lingine unaweza ukaniita Agano Maestro. Kwa kurejea hiyo nyimbo ambayo umeimba, maanake na kwenye mfumo wa football, maanake tunamaanisha yule mchezaji ambaye alikuwa timu fulani, baada ya kuondoka sasa ameamua tena kurudi kuitumikia tena kwa msimu mwingine.
Yeah. Yes. Ndio. Blaza hapa na wewe wangesikia hata jina lako ili tutakapo tukiwa tunaendelea wasije akajiuliza mbona tulisikia mmoja akijitambulisha huku kumbe kuna mtu mwingine. Karibu.
Kwa majina naitwa Bunoko Jeyala, ndo majina yangu.
Bunoko Jeyala. Bwana, hapa bila shaka tunamuongelea aliyekuwa goalkeeper wa Simba Aishi Manula ambaye anasemekana kwa tetesi kwa mimi nasikia kama ni tetesi kwamba amerudi alipokuwa nyumbani huko. Vipi wewe unamzungumziaje hizi tetesi?
Hizo sasa tayari zishikuwa official, sio tetesi tena, maana Azam tushamtambulisha, amepa kandarasi ya kuitumikia kwa mwaka mmoja. Kwa sio tetesi tena, ishakuwa official, imeshathibitishwa na klabu.
Na nikirejea kwamba umesema nani msimu mmoja, na kwa nini kwenye jezi yake pale wameandika 2028 kwenye utambulisho wake pale?
Kwenye utambulisho wake. Sasa sisi tutakuwa kama imeandikwa 2028, maana yake hapa tuko 2025, tunaingia msimu wa 2025 26, si ndio? Ina maana kwamba wamempa mkataba wa miaka 3. Lakini taarifa zilizopo zinatambaa ni mwaka mmoja. Kwa hiyo hiyo taarifa itakuwa na contact nani kama mgogoro fulani hivi, lakini taarifa zilizopo ni mwaka mmoja.
Tukija kwako Mligo, unaona alikuwa anastahili kurudi nyumbani au alikuwa anastahili kuendelea kupiga hatua kwenda mbele zaidi Aishi Manula?
Of course, ili ufanye vizuri katika career yako ya mpira inabidi uende sehemu ambayo utapata namba ambayo itakusaidia sasa wewe kupata uzoefu wa career yako ambayo unaifanya. Aishi Manula wakati anatoka Azam 2017 alikuwa na msimu bora mno, na ndio aliyekuwa anatengeneza combination ya kikosi cha Azam ambacho kilikuwa bora kwa ule msimu. Na wakati anakuja Simba pia alikuwa na msimu bora, ameitumikia Simba takriban misimu 8 kitu kama hicho. Kwa hiyo kurudi tena Azam ni kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu msimu wa mwaka 2024-25 haujawa mzuri kwake kwa sababu ya majeraha na hakuwa anapata nafasi katika klabu ya Simba Sports Club. Ndio maana ameamua kwenda katika timu yake ambako alitoka akiwa na uhakika wa kupata namba. Kwa hiyo kurudi Azam amefanya jambo sahihi, kwa sababu ameangalia pia maslahi yeye mwenyewe binafsi kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza ambacho kitakuwa kinaanza cha Azam FC.
Kwa hiyo ukiwa na maana kwamba kuna mchezaji ambaye anaweza akapiga hatua kutoka timu aliyokuwa akaenda timu kubwa zaidi huku akiwa hana uhakika wa kupata namba.
Uhakika wa kupata namba ndani ya kikosi cha kwanza inategemeana na wewe, juhudi yako katika uwanja wa mazoezi, kwa sababu mwalimu pia wanaangalia performance yako, namna tunasema kujitoa katika mazoezi na namna ambavyo atakuwa anakupatia nafasi ndani ya mchezo, pia unaonesha performance ya kumridhisha yeye kama yeye. Ndio maana tumeshuhudia kuona baadhi ya wachezaji wengi ambao mwanzo walikuwa wazuri, lakini mwisho wa siku wamedrop. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa na hawana mwendelezo mzuri na wamuoneshi mwalimu ndani ya mazoezi kwa mimi na kitu inabidi uniamini, nitakuja kusaidia katika kikosi chako. Kwa hiyo Aishi Manula na angekuwepo ndani ya Simba Sports Club angekuwa anapata nafasi ya kwanza ndani ya kikosi cha kwanza, lakini majeraha ndio ambayo yalimsababisha kutokuanza, hajacheza mchezo yote. Kwa hiyo tunaona namna gani mchezaji ambaye hajapata namba hata kidogo. Kwa hiyo Kwenda Azam kunaweza kukamsaidia kurudisha ile fitness yake na ule ubora wake, kwa sababu alikuwa na ubora mzuri kweli kweli na alikuwa Tanzania 1, na sasa hivi naweza kusema bado ni Tanzania 1 kwa kile kiwango ambacho alikuwa anakionyesha. Kwa hiyo kwenda Azam amefanya jambo jema na aende akapate changamoto nyingine ili aweze kurudisha fitness yake, ubora wake na azidi sasa kuonekana zaidi, kwa sababu namna ambavyo unakuwa unaonekana katika timu ambayo unachezea na mataifa mengine yatakuwa yanakuona, hususan sasa Azam yupo CAF Confederation, shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo akiwa anapata nafasi na Azam akifanya vizuri katika hayo mashindano, itampatia sasa uwanda mzima na baadhi ya timu kumuona na kwenda kutafuta changamoto nyingine nchi ya Tanzania ikiwezekana.
Tukija kwako Bwana Bunoko JR, mtazamaji wa Mkoa Media anatamani kujua hata mafanikio ya Manula akiwa Simba. Mafanikio hayo ni yapi wewe unayoyaona aliyoyafanikisha akiwa Simba?
Cha kwanza mafanikio ya Manula. Manula ndo golikipa wa kwanza wa Kitanzania kufika robo finali ya CAF Champions League. Kachukua makombe yote, kafika robo finali takriban 4 kama sio 5 mfululizo za mashindano ya CAF. Kwa hiyo kwenye swala la mafanikio kwa Aishi Manula, kachukua kombe la ligi, kachukua hii ambayo sasa hivi ni CRDB, ilikuwa inaitwa Azam Confederation Cup, afu kachukua Mapinduzi, kachukua makombe yote ya ndani. Na vile vile kafika robo finali, na ndo alisaidia sana, alikuwa regular starter kwenye kikosi cha Simba. Au ni miongoni mwa mafanikio. Kingine ni alikuwaga na uhakika wa namba kabla ya majeraha yake kumpata au kabla ya kipigo cha goli 5 kutoka kwa Yanga. Alikuwa na uhakika wa namba, umeona, mpaka afikia hatua timu kubwa zilikuwa zinamhitaji. Ilimhitaji timu moja ya South Africa, Kaizer Chiefs. Au ni miongoni mwa mafanikio ya Aishi Manula.
Bwana Bunoko JR alivyosema habari za tano, nikahusianisha kwamba ndo kilichomfanya akashindwa kupata namba pale. Unalizungumziaje hapo bwana Agano?
Of course hizi timu zetu kubwa Simba na Yanga, yani baadhi ya wachezaji wakisababisha timu yao kutokupata matokeo au nao wakiwa ni miongoni mwa watu ambao wamechochea timu kupata matokeo ambayo ni mabovu, adhabu yao ambayo tumekuwa tukishuhudia ni kutokupata nafasi. Kile kipigo cha goli 5-1 ambacho Simba Sport Club alichezea kutoka kwa mtani wao Young Africans ndio ambacho pia naweza nikasema kilisababisha Aishi Manula kutokuonekana, kwa sababu alikuwa anauguza majeraha. Baada ya kuuguza akaja kucheza kwenye ule mchezo. Sasa kama mtu ametoka kwenye majeraha na hana fitness nzuri, afu unakuja unamwamini kwenye mchezo mkubwa kama ule, mwisho wa siku unamtafutia tu lawama ambazo ndio zilizofanya mpaka leo kutokuonekana kwenye kikosi cha kwanza. Na sio Aishi Manula tu, kama unamkumbuka Kijili naye alikuwa miongoni, lakini
Kevin Kijiji ndio. Hussein Kazi vile vile.
ndio baadhi ya wachezaji ni wengi tu pale Simba, pamoja na mchezaji huyo nani,
Yaani Kinonga.
hapana, huyo ni winga kama hicho, huyo Chasambi, Ladack Chasambi naye alijifunga.
Yes.
Baada ya kujifunga, mwisho wa siku hatumuoni ndani ya Simba Sports Club.
Sema issue ya Chasambi tofauti na wenyewe, kwa sababu Chasambi ukiangalia hata namba yake finyu kwa hiyo, kwa sababu hii namba anazocheza ni vigumu kupata namba. Huwezi kumwanzisha Chasambi, kuna Mpanzu nje alafu mechi ngumu. Kwa hiyo issue ya Chasambi na kama Kijili tofauti, kwa sababu kama Kijili namba yake ilikuwepo hakika. Alipojifunga dabi kamaliza kila kitu. Ukimwangalia Inonga, nilikuwa namsemea Inonga. Inonga baada ya ile dabi ya 2-1 aliofunga Aziz Ki na nani huyu mwingine, huyu Gede, aliomba sabu mwenyewe kama mechi kaiogopa. Baada hapo akaona kazi alafu alipigwa sabu mechi zilizofuata zote mpaka nafikia muda wa kuondoka.
Kwa unaweza kuona ndio makosa ambayo yamekuwa yakiwasababisha baadhi ya wachezaji kutokuonekana katika vile vikosi vya mwanzo ambavyo mwalimu anakuwa amepanga katika mchezo husika. Kwa hiyo issue ya Aishi Manula amefanya vizuri kwa sababu pia ukiachana na mafanikio ambayo ameyapata, makombe mengi ameyachukua, lakini amefika hatua ya robo finali. Hapa ndio robo finali CAF Champion.
Yes.
Lakini pia ana mafanikio mengi. Kwa hiyo kwa timu ambayo ametimkia saizi ya Azam pia ana kitu cha kwenda kuisaidia, kwa sababu tayari yeye ni mzoefu katika mashindano ya NBC, lakini mashindano ya CAF Confederation, mashindano ya Afrika ya shirikisho. Kwa hiyo ni wakati sahihi kwa Aishi Manula sasa kutafuta changamoto nyingine.
Okay, kizungumzia changamoto, tunaishi kupitia changamoto, tunajifunza kupitia changamoto. Tukimaliza na Bonoko, wewe unamuona wapi Manula au unaona kipi ambacho atakifanya zaidi au kipi amefanya au wapi amekosea kwa kumalizia?
Kwa Aishi Manula, kwa timu aliyoenda Azam ni timu nzuri, lakini kusema kwamba itakuwa shindani kimataifa uongo. Ana uzoefu ndio, amepata kocha mwenye uzoefu, lakini kusema kwamba sioni mimi kwa macho yangu sioni kama Azam itafika hata hatua ya makundi. Ya hatua ya makundi kombe la shirikisho. Kwa Aishi Manula ataisaidia labda kupambana humu ndani kwa sababu ana uzoefu, lakini kimataifa Azam kawa na mzizi kule. I'm not sure.
Bwana Agano hapo.
Ndio. Kwa mashindano ambayo yanamface Azam na kwa wachezaji ambao wamekuwa akiwasajili saizi takriban wachezaji watatu ambao tayari wamesha saini pale Azam, ikiwemo Aishi Manula ambaye ni goalkeeping, Himidi Mao, lakini mchezaji Lame Kilau. Kwa hiyo kwa mashindano ambayo yanamface mbele ya CAF Confederation, shirikisho barani Afrika, namuona Azam anaenda kufanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kujitoa kwa saizi, kwa sababu kocha aliye naye, sajili ambazo amekuwa zikifanya, na ukiangalia kocha pia amewekewa vigezo viwili. Ni msimu wa mwaka mmoja, lakini kaambiwa uhakikishe unaipeleka Azam sehemu ambayo ni sahihi, tofauti na misimu iliyopita tulikuwa tunaishia hatua za mwanzo. Lakini pia katika ligi ya NBC pia uhakikishe unafanya vizuri. Kwa hiyo kwa namna ambavyo kocha alionayo, wachezaji ambao wamekuwa akiwasajili, namuona Azam anaenda kufanya vizuri, anaenda kupindua yale matokeo ambayo alikuwa anayapata nyuma, sasa anaenda kufanya vizuri.
Okay, asante. Hizi zilikuwa ni tetesi za michezo. Tulikuwa tukimzungumzia Aishi Manula na hii ni Wamkoa Media. Asante.